Karibu. Huyu ana swali sana huyu baba, sema baba.
Yaani mimi swali langu linajikita kwa huyo ndege.
Huyu mnyama.
Huyu kwa uwezo wake hawezi kuja bila kutumwa,
Ndio. Ndio. Ndio.
na ni kiumbe kimefika hapa, kimekutana na nguvu, kimeacha mwili.
Ndio. Ndio.
Roho yake hiyo, hukumu yake inamwangalia nani?
Aha. Hapo umemaliza. Iko hivi. So unaona hata nilivyosema Waafrika. Sio Afrika tu, hata Asia, hata Marekani, hata Ulaya kuna watu wamefungwa. Yule aliyetufunga sisi hatuna makosa. Yule aliyetufunga ndio hukumu yake iko kwake. Kwa hiyo huyu aliyetuma hiki kiumbe na kimekuja kimeacha mwili hapa, na alikuwa maana yake alikuwa amekituma kwa ubaya. Na mimi nadhani tulisha maombi yetu huwa tunasema jamani, kwa huruma ya yako kwetu yasitishwe matendo yote ya viumbe wabaya kufika kwetu, na roho za watenda mabaya zisiweze kufika kwetu. Sasa tumeshaamuru haiwezi kufika, amefia pale kwenye ngazi.
Sasa anaelekea kwenye kundi gani, la nguluvi au la ngorokoro?
Nataka nijibu, nataka nikujibu, nataka nimjibu hapa hapa.
Aha, ngoja nimalizie.
Alichoongea ndio hivi tunavyofundishana kwamba hata ndege au wanyama wapo wanaotenda mabaya.
Yeah. Mabaya hata nyoka.
Kwa hiyo ina maana huyu aliyeelekezwa ni mtenda mabaya, ikiwa na maana kwamba yule anasema hivi, kwa sababu ya ule ubaya na wale wanyama au ndege wanaishi katika makundi mawili sawa sawa na sisi tunavyoishi, watenda mabaya
Yeah. Yeah. Waliotengeneza wema wa kuishi na walio kinyume na wema wa kuishi.
na walio mema ya kuishi.
Yeah.
Maelekezo ya mimi kukutuma wewe ukiwa ni mtenda mabaya, ina maana moja kwa moja connection inakuwepo ya wewe ukatekeleza ubaya.
Yeah.
Lakini mimi nikiwa sitekelezi ubaya, siwezi kuagizwa wakati sitekelezi ubaya, ile nguvu ikanituma nikatekeleze ubaya. Hapo umenielewa eh? Kwa hiyo ina maana huyu sasa unayemuona huyo
Nakuelewa.
Yuko kwenye kundi
yuko kwenye kundi la wale wale wanyama watendao, wale ndiye watenda mabaya,
watenda mabaya.
Sasa
ameelekezwa, anaishi, alikuwa anaishi na
nikataka kuuliza tena, huwezi kutumia mamlaka na nguvu ulionayo kumchukua kiumbe ambaye yuko chini yako na kumwagiza kwa sababu una nguvu ambayo sasa, kwa sababu yeye yupo, inawezekana labda alikuwa kwenye kundi la tenda mabaya mema. Sasa kulingana na nguvu ulionayo ukamwamuru, sasa ikabidi akutii kwa sababu wewe una nguvu ya kumwamuru. Sasa kwa kuwa hakuwa na namna, unajua unaweza ukajikuta kuna mtu ambaye anakuzidi nguvu ya kipesa, yaani kuna kitu anakutuma kwa kuwa unaridhia ukifanya, ila sasa huna namna, unafanyaje?
Yeah.
Unamtii, unaenda zako.
Au sorry, na hapo naongezea, au ilibidi huyo ndege akatae alivyokuwa.
Eh.
Iko hivi, ngoja nikujibu kwa wepesi.
Sawa.
Huyu amekujibu ila hujamuelewa sehemu ndogo sana. Yaani iko hivi. Nimewaambia hivi. Tena unajua majibu nilishasema ila tu umesahau. Nimesema hivi. Unatumiwa ndege, anakuja mara ya kwanza anatekeleza jambo. Alafu unakutana naye mtaani anajidai, anasema na bado. Lakini siku anamtuma, alafu narudisha. Huyu ndege, huu ni mwili wa ndege, sio ndege huyu. Huu ni mwili wake huu. Roho tayari isharudi. Na isharudi kwa muumba mwenyewe. Na ndio maana kuna wakati mwingine huwa Waislamu wanaziraga chakula kilichochinjwa na wasio Waislamu. Mnajua ni kwa sababu gani? Hamjui? Sababu ni hivi. Waislamu wanapochinja, wanachinja kama wanajadi. Kijadi, yule anayekuwa na mamlaka ya kuchinja ama anaruhusiwa kuchinja ni yule ambaye wakati anaondoa uhai wa kile kiumbe, anakiamuru kirudi kwa muumba. Imrejee muumba wa mbingu na ardhi, Mungu muumba wetu. Lakini Mkristo yeye anachinja tu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu anachinja. Ukimuuliza hilo jina la Yesu ameitumia kwenye nini? Anakuambia tu tuzoea hivyo. Lakini Muislamu anaamuru na anaelekeza, wanaita kuelekeza roho irudi kwa muumba. Huyu kiumbe, huyu ni mwili wa huyu kiumbe. Na ndio maana wakati mwingine niliwaambia inaweza kafika hatua watu wanaweza kaudhuru mwili wangu ila hawezi kunidhuru mimi. Wanaweza kaudhuru mwili wangu kadri ya hitaji lao. Sasa huyu ni mwili wa kiumbe uliokuwa katika kundi la wale viumbe walio kinyume na mema ya kuishi. Ndio maana hata utekelezaji wa mabaya ametekeleza. Lakini si kwamba ndege wote wako kwenye kundi la walio kinyume na mema ya kuishi. No, ni baadhi ya ndege. Mfano, huyu hatuna kosa naye, hakuna tulichomkosea. Ila amemtuma huyu ndege, ndio maana ndege amefeli kwa sababu hatuna kosa naye. Na anapofeli hapa taarifa kule anapata, yule wa kule ndo anaugua na anaweza kafa pia.
Pamoja huku tumeshaona ishara, huyu ndege ameacha mwili. Na kule anaacha mwili. Anaondoka.
Niongezee kwa kusema kwamba mtu unapoagiza ndege haumuiti aje hapa, na yule utakayemuita kwa sababu anatekeleza, anakuja kutekeleza ubaya.
Yeah. Yeah.
Yule utakayemuita ni yule yule anayetenda mabaya, ina maana ndiye atakayekuja kwako.
Mabaya. Yeah. Kutekeleza. Yeah.
Yule ambaye hatekelezi mabaya haji. Ina maana mimi nitakayeomba nataka nimwagize ndege tausi. Ndege tausi nataka kamdhuru mtu fulani, na kwa sababu katika kufikiria kwangu au kunena na fikiria mabaya, yule nitakaye muhitaji atakaye kuja ni tausi yule atendaye mabaya, kundi la watenda mabaya.
Yeah. Yeah.
Ina maana wakati namwagiza moja kwa moja ametoka kwenye lile kundi la watenda mabaya.
Mabaya. Watenda mabaya ndio anayekuja kutekeleza.
Ina maana namuagiza moja kwa moja, sio tena kachaguliwe roho yake ende huko au huko. Alishaelekezwa anatenda mabaya. Ina maana wakati namwagiza nyoka yule anayetenda mabaya ndiye anayekuja ili akatende mabaya.
Ndio anayekuja. Yeah. Na shida inakuja hivi. Huyu ndege alikuja na nguvu kubwa. Na hii nguvu kubwa pengine ingetokea nikamuona kabla hajafa, ningedhurika. Ndio maana hakufika. Kama mlisikia wakati nazungumza nilisema huyo ndege akisha kuja inabidi tunamkalisha hapa tunamuuliza, angesema. Sasa kadhurika hajasema. Kwa hiyo hapo tayari majibu yanakuwa yashapatikana, hakuwa mwema huyu. Na nimemsema sijamuona.
Kwa ni ngurume.
Yaani kwa ufupi sasa, kama huyu ina maana alikuwa yuko kwenye tekelezo fulani, yule ana majibu fulani.
Yeah. Yeah.
Sasa kinachotokea ni hivi, huyu kama ameshafanya hivyo na yule pengine amefanya hivi, kuna maombi mengine ya ziada.
Yeah.
Kama alikuwa ni wa kutekeleza, yani kama alikuwa ni mtu amemuagiza huyu akafanya hivyo, alishapata majibu. Kwa hiyo kuna mawili.
Yeah. Majibu yanapatikana.
Kama moja kwa moja umeingia kwenye kuomba aliyetaka kutekeleza hili, kama kuna mtu aliyetaka kutekeleza hili, anaweza akamfanyia kila alichotaka kukusudia. Ndio pale unaposikia kuna mtu kafa ghafla. Yaani pale unaposikia mtu alikuwa amelala amekufa ghafla, kuna mtu mwingine ni mchawi alitaka kutekeleza ubaya kwa mtu fulani, halafu kakutana na ubabe, kama alivyo mzee Jarudo ambaye alikuwa ni jirani yangu mimi.
Yeah, yeye aliuliwa. Alipouliwa, kwanza kabla ya kufa, yule anayetaka kumuua alimwambia, ndugu, nataka kuniua. Ila ukiniua tu, ukikaa siku nyingi ni saba, naona kufa.
Imekwisha.
Na kweli akamuua na yeye akafa.
Ina maana kamuua kweli, na baada ya kumuua, baada ya siku hizo alizozungumza, na yeye akafa.
Akafa. Yeah.
Kwa hiyo ina maana hivi vitu, hizi nguvu zipo kwa design hiyo.
Siku hizo hizo 7 akafa. Sasa iko hivi pia, huyu kiumbe angekuja akapita akashindwa kutekeleza akarudi. Ndio ile unasikia mtu amekuja kuomba msamaha. Jamani tusimame tushamaliza. Anakuja kuomba msamaha, jamani samahani, sikuwa na malengo mabaya, kwa sababu naye anajua kabisa, hawa wameshajua. Mimi nimetuma nimeshindwa, hawajajiandaa. Hivi wangejiandaa mimi ningeishi kweli?
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.